Naitwa Puyo Nzalaimisi, ni msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa kweli kitendo ambacho tumekishuhudia leo kwetu sisi ni masikitiko makubwa na ni kinyume na maadili ya Mtanzania. Sisi Jeshi la Zimamoto tunakemea na kulaani vikali kabisa juu ya swala hili la kutupa watoto chooni au kwenye mashimo ya taka. Kila mtu ana haki ya kuishi kama ambavyo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeelekezwa. Kwa hiyo tuwape haki ya kuishi watoto hawa. Lakini tumejaribu kudadafua changamoto na sababu. Baadhi ya sababu ni kuwa na changamoto katika mahusiano. Pale ambapo unaona hakuna maridhiano, kuna vyombo vya serikali mahususi kwa ajili ya kutoa miongozo ya masuala haya yote ya kijamii. Lakini vile vile kuna swala zima la utamaduni wa Mtanzania. Tunashirikisha wazazi na familia kwa ujumla wake. Tunakemea vikali, lakini tunaendelea kuhimiza umma kupiga nambari yetu ya dharura ya 114, kwani jukumu letu sisi ni kuokoa maisha. Na leo kwetu kama wazima moto ni fahari kwetu kubwa, kwa sababu tumeweza kuokoa maisha ya mtoto ambaye ametupwa chooni kwa muda wa siku 3. Lakini kupitia askari wetu mahiri wenye taaluma ya uokoaji tumeweza kumwokoa mtoto huyo, na hapa kama mlivyoona tumeendelea kumtembelea na mtoto anaendelea vizuri.
Naitwa Happiness Vahae, ni mama wa binti wa kazi ambaye nilikuwa nakaa naye, ambaye alitupa mtoto chooni. Nimepata taarifa hizo kupitia kwa watoto wa jirani ambao nao ni mabinti wa kazi, baada ya kusikia mtoto akiwa analia kutoka chooni. Baada ya kupata hizo taarifa, nilimpigia rafiki yangu ambaye ni mwanasheria, akanipa ushauri wa kuwapigia zimamoto. Nikawapigia zimamoto na wakaja kufanya uokozi huo wa mtoto. Niwashukuru Jeshi la Zimamoto kwa kazi kubwa walioifanya. Mtoto ametoka mzima, tumemleta hospitali na anaendelea vizuri. Kitu ninachoiambia jamii, tuwafuatilie sana wadada wetu wanaotusaidia kazi nyumbani, tuwe nao karibu, tuko nao karibu, lakini tujitahidi hata kila baada ya miezi kadhaa kuwaleta hospitali kwa ajili ya kupima na kuwapa ushauri wa njia wa uzazi ili waweze kujilinda, kwa sababu wengi hawana hiyo elimu.
Kwa jina naitwa Dr. Sara Ludovic, kaimu mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Nakiri kweli leo tumepokea mtoto ambaye alikuwa inasemekana alikuwa ameokolewa kutoka katika shimo la choo ambalo lilikuwa halitumiki, halina maji. Mtoto yule alikuja katika hali mbaya, lakini kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Tumeweza kumfanyia matibabu ya awali na sasa hivi anaendelea vizuri, yuko katika matibabu, anaendelea na anaweza hata akanywa maziwa. Kwa hiyo mtoto ana hali nzuri mpaka sasa hivi. Kitendo hicho kilichofanyika sio kitendo kizuri kwa aliyemtupa huyu mtoto, sio kizuri kwenye jamii, sio kizuri kwa Mungu. Kwa hiyo nitoe wito hospitali yetu hapa, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, tuna kitengo cha mama na watoto, tunatoa huduma zote za uzazi wa mpango, lakini pia tunashauri kwa huduma zote za uzazi wa mpango na ushauri ni bure. Kwa hiyo ikiwa umetanzika, mfano kwa huyu mtoto, labda huyu mtoto mama aliyetupa mtoto labda alipata mtanziko wa mawazo akakosa mahali pa kuelekea baada ya kupata ujauzito, ingekuja tumshauri. Kwa natoa wito kwa jamii yote, huduma za uzazi wa mpango, huduma ya mama na mtoto, huduma ya ushauri kuhusu masuala ya uzazi wa mpango inapatikana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Karibuni sana.